Yes, leo ni siku nzuri kabisa kama tunavyojua, kila kitu kinaenda kama Mungu alivyokipanga. Sasa tukiachana mambo yote ambayo yanaendelea, tuje katika jambo hili ambalo kama tunavyojua sasa hivi msanii Rayvanny Chui, umeona anaendelea kuweka rekodi ambazo mpaka sasa hivi watu wanajiuliza ni nani atakayeweza kuja kuivunja rekodi hiyo. Kama tunavyojua mpaka sasa hivi nyimbo ya Tetema remix yake ambayo amefanya na ule mwanadada mpaka sasa hivi tunavyozungumza imeshafikisha views bilioni 1, bilioni 1 views katika mtandao wa YouTube, na hiyo ndo Rayvanny anakuwa ni msanii wa kwanza katika wasanii wote kuanzia katika jangwa la Sahara kushuka chini, umeona kufikisha views bilioni 1 katika mtandao wa YouTube kupitia nyimbo moja. Kwa hiyo hiyo ni shout out sana kwake Rayvanny anaendelea kutuwakilisha vizuri. Lakini ukiachana na hiyo sasa, kuna story ambayo imerise leo ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza what happened, na hii imetokea katika, kama tunavyojua Rayvanny ana mzazi mwenza Fayvanny ambaye tunajua wana mtoto mmoja. Sasa kupitia mtandao wa Insta story ya Fayvanny bana, ameweza kushare vitu ambavyo watu wanajiuliza maswali, nini kinachoendelea kati ya Rayvanny pamoja na mzazi mwenzie. Umeona katika Insta story ya Fayvanny ameandika, ameposti kitu akaandika, wenye bwana yenu mwambieni mwanaume wenu asinitumie message, mimi nitamchakaza please, ambieni bwana yenu asinitumie message. Hiyo ilikuwa ni share ya kwanza ambayo alishare Fayvanny katika Insta story yake. Alafu baadaye akaa kidogo akaja akaandika tena, unajaribu kutafuta mzani kwangu, koma wewe. Umeona kama ameandika hivyo. Lakini baada hapo hakutulia tena, akaa tena kidogo, akaja sasa akaachia kidogo ukurasa mrefu kidogo kwa kuandika, umekaa upo bize kunitafutia sababu, unataka tuwe na mzani sawa, wewe una matendo hadi shetani anakuogopa. Nikisema niyaweke matendo yako hapa duniani, dunia itakushangaa, hakuna mtu anaweza kukusogelea, maana wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe niache usinitafute, kwani lazima kuwa na mimi? Si utafute wengine, achana na mimi, maana vita yangu hutoiweza. Ushukuru tu nakupa kaheshima kadogo na kuhifadhi kwa sababu ya hiki kiumbe, basi bila hivyo wewe ungejuta. Hiyo ni Insta story ya Fayvanny. Sasa bado hatujajua what is going on, nini kinachoendelea, lakini tutafuatilia tujue nini kinaendelea kati ya watu hawa wawili. Kama tunavyojua ni watu ambao wana mtoto tayari, kwa hiyo wanadamu ambao wanashare. Kwa hivyo ikitokea jambo kama hili lazima itengeneze sintofahamu kwa baadhi ya watu mashabiki wa Rayvanny lakini pia mashabiki wa Fayvanny. Nini kinachoendelea na nini kipo nyuma ya haya mambo yote ambayo yanaendelea. Sasa katika swala hilo tutaendelea kulifuatilia na kuona nini kinachoendelea, lakini usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, Instagram, Facebook, kote huko tunapatikana ili kuweza kujipatia taarifa zote za kimichezo, burudani, siasa, ziwe ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na zile exclusive zote unaweza ukazipata hapa kupitia Bongo5 TV. Lakini pia pale website utatutembelea kwa kupitia bongo5tv.com. Yes, unaweza ukatupata pale. Jina langu ni Kashmila Lichapo, endelea kufuatilia Bongo5.